Hello wapendwa, leo nimepika ndizi za mkono wa tembo za nazi. Hizi ni ndizi za kuiva, nimezipika za nazi. Nimechanganya na zabibu, nimechanganya na sukari, nimeweka iliki na chumvi kidogo. Ndizi za mkono wa tembo za nazi ukizipika na ukazitia na sukari kidogo na chumvi kidogo zinakuwa tamu sana. Nitakula na samaki wa kukaanga. Ndizi kama hizi zinakuwa tamu zaidi ukila na samaki wa kukaanga au nyama ya kukaanga au ya kuchoma. Ndizi zangu ni nzuri na ni tamu na zimeiva vizuri kama zinavyoonekana. Pia nimeziweka zabibu. Sio lazima sana kuweka zabibu, lakini mimi nimependa kuweka zabibu, zinakuwa tamu sana. Jaribu kupikia familia yako. Sasa angalia video hii mpaka mwisho ili nikufundishe jinsi ya kupika ndizi tamu na nzuri kama hizi. Unapotaka kupika ndizi, kwanza unatakiwa kuwa na ndizi. Hizi ni ndizi za mkono wa tembo. Pia nahitaji sukari. Ndizi za mkono wa tembo zina asili ya sukari, lakini zinakuwa tamu zaidi ukiongezea sukari kidogo. Hapa nipo na sukari na pia nahitaji chumvi kidogo. Chakula cha sukari ukikitia chumvi kidogo kinakuwa kitamu zaidi. Na pia nahitaji iliki. Hii ni iliki ya unga. Pia nahitaji nazi. Ndizi zangu nitazipika na nazi tu bila kuzitia maji hata kidogo. Nahitaji nazi nzito na nahitaji nazi nyepesi. Hii ni nazi nyepesi na hizi ni nazi nzito. Pia nahitaji zabibu. Hizi ni zabibu kavu, lakini sio lazima sana, ila mimi napenda kuweka zabibu kavu ndani ya chakula changu na kinakuwa kitamu na kizuri zaidi. Na pia nitakaanga samaki. Ndizi zinapendeza ukila na samaki au kuku au nyama ya kukaanga, zinakuwa tamu zaidi, au kuku wa kuchoma au samaki wa kuchoma, kila unaenjoy sana. Unataka kupika ndizi, kwanza unatakiwa uzioshe kabla hujaanza kuzikatakata. Lazima uzioshe kama hivi ziwe safi kabla hujaanza kuzikatakata na kuanza kuzipika. Baada ya kuosha ndizi zangu, sasa nitaanza kwa kuandaa ndizi zangu. Unapoandaa ndizi za mkono wa tembo za kuiva, ni lazima kwanza ukate hiki kidude, hiki cha juu na cha chini lazima ukate kama hivi. Wengine wanapasua katikati, lakini mimi napenda kukata kama hivi. Kila mtu na ukataji wake. Mimi nitakuelekeza njia ambayo napenda kutumia. Huwa nakata kama hivi na kisha nakata katikati kama hivi. Kwa hiyo napata ndizi moja, napata vipande vinne kama hivi. Baada ya kukata ndizi zangu, kuna huu moyo wa ndizi wa hapa katikati ni lazima uutoe. Unapotaka kupika ndizi za nazi, basi huu moyo ni lazima uutoe. Kama unapika za kuchemsha unaweza kuuacha au za kukaanga, ila kama unapika za nazi ni lazima utoe huu moyo wa katikati. Na pia haya maganda, unaona haya maganda nimeyaosha vizuri, na haya maganda pia unatakiwa huu mstari wa chini kabisa upange kama hivi. Ni kwa nini tunaweka haya maganda chini? Haya maganda yanawekwa ili ndizi zetu zisishike chini. Unaweka kama hivyo ndizi zako, inabidi upange tu huo mstari wa kwanza. Haya maganda yanasaidia sana ndizi zisishike chini. Kwa hiyo haya maganda ni lazima uweke ili kuweza kupika vizuri na ndizi zako zinaiva vizuri bila kuungua. Kwa hiyo haya maganda usije ukasahau kuweka kama hivyo, ni lazima uweke unapopika ndizi zako za nazi. Ndizi zangu nimeshazimenya na sasa nitaanza kuzipika. Kwanza nitaweka chumvi kidogo. Chumvi inahitajika kidogo kama nusu ya kijiko cha chai. Na pia nahitaji iliki. Hii ni iliki, inaongeza testi katika ndizi. Ukitaka ndizi zako ziwe tamu ni vizuri sana ukatia iliki ya unga. Wengine wanaweka iliki nzima nzima, lakini mimi napenda kuweka ya unga. Na pia nahitaji sukari. Hii ni sukari. Japokuwa hizi ndizi ziko na sukari, lakini mimi napenda kuongezea sukari kwa sababu zinakuwa na testi zaidi. Na ndizi kama hizi ukizichanganya na sukari na chumvi zinakuwa na testi zaidi. Kwa hiyo jitahidi sana uweke sukari na pia uweke chumvi kidogo ili kuongeza ladha katika ndizi zako. Na sasa nitaanza kupika ndizi zangu na ili tui jepesi. Ili ni tui jepesi kama hivi linavyoonekana. Kwa hiyo nitamiminia tui langu jepesi kama hivyo ili kuanza kuchemsha ndizi zangu, na baadaye nitaweka tui bubu au tui zito, tui la mwisho. Kwa hiyo nikishaweka kama hivi, utabalansi mwenyewe kwa jinsi unavyopenda tui lako liwe na wingi kiasi gani. Mimi nimeweka tui kama hivyo na nitafunika kama hivi, na kisha nitabandika ndizi zangu na zianze kuchemka vizuri taratibu. Na sasa napoza tui langu bubu au tui la mwisho. Hili ni tui langu zito, ni vizuri sana ukalipoza kama hivi, chakula chako kinakuwa kizuri na kitamu. Unaona ninachokifanya hapa? Unaweka tui lako kama hivi, alafu unalikoroga kama hivi bila kuachia mkono mpaka lipate moto. Unatakiwa ulikoroge, chakula chako kinakuwa kitamu zaidi na ndizi zako zinakuwa tamu zaidi. Unaona ndizi zangu sasa hivi zimeiva vizuri, na suni nitaweka tui langu bubu au tui la mwisho. Ukitaka ndizi zako ziwe tamu, basi jitahidi kupoza tui lako kama hivi bila kuachia mkono, na ndizi zako zitakuwa tamu sana. Na sasa tui langu la mwisho liko tayari na ndizi zangu zimeiva vizuri. Sasa nitaweka zabibu kavu. Mimi napenda kuweka zabibu kavu kama hivi, ila sio lazima. Kama utapenda zinaongeza taste, lakini zabibu zinatakiwa ziwekwe mwishoni ili zisiive sana. Mimi napenda kuweka zabibu kavu, ila napenda kuweka mwishoni kama hivi ili zisiive sana. Na sasa nitaweka tui langu la mwisho ambalo nililipoza. Ili ni tui langu la mwisho, nitaweka taratibu kama hivi. Nitaweka kila sehemu lienee kama hivi. Tui la mwisho halifunikwi jamani. Tui la mwisho ukiweka usifunike ndizi zako, kwa sababu tui lina kawaida ya kukatika maji. Kwa hiyo unapoweka tui lako la mwisho kama hivi, usifunike ndizi zako. Unatakiwa tu uziache zichemke taratibu mpaka ziive. Usifunike tui lako la mwisho, ndizi zako zitakatika maji. Kwa hiyo nitaziacha hapa zichemke taratibu mpaka zitakapokuwa tayari, nitazitegua. Na sasa ndizi zangu zimeiva vizuri kama zinavyoonekana. Nimeziweka na zabibu. Zabibu nimeweka mwisho kwa sababu sipendi ziive sana. Ndizi zangu zimekolea nazi na ni nzuri, zinavutia. Unapopika ndizi jitahidi sana usizikaushe, natakiwa ziwe na rojo, ili rojo ndio linakuwa tamu unapopika ndizi. Na pia ndizi huwa hazikorogwi, ndizi huwa hazikorogwi, huwa zinatikiswa kama hivi. Ukishazitikisa kama hivi zinakaa sawa. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, nawapenda. Tukutane somo lijalo.